Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba mtaalamu FADLU DAVIS, ambapo tunashuhudia kocha huyu kwa upande mwingine ameaga rasmi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa za ndani kabisa zikidai kwamba kocha huyu anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini Morocco, ambao waliweza kutuma ofa kubwa ya kumshawishi kocha huyo kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Raja Casablanca. Lakini taarifa zinasema kwamba kocha huyo ameamua kuondoka Simba Sports Club mara baada ya kugombana na moja ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sababu za kocha huyu kuondoshwa Simba inasemekana kwamba ni yeye aliomba kuondoka licha ya Mo Dewji kumsisitiza kwamba atabwe mshahara anaotaka, basi moja kwa moja Mo angeenda kuutimiza ule mshahara ambao angeuhitaji. Lakini ndio hivyo, taarifa za ndani, kuna kiongozi ambaye aliweza kupishana naye kauli kocha huyu FADLU DAVIS. Sasa story imekaaje? Ngoja tukupe story kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa FADLU DAVIS, afu tutakuja kuambia kile ambacho ameweza kukisema FADLU DAVIS mara baada ya kuondoka Simba Sports Club. Taarifa inasema hivi, kilichosababisha kocha FADLU kuondoka Simba ni kama ifuatavyo. Kuna kiongozi mmoja wa Simba Sports Club alimtishia kocha FADLU DAVIS kuwa watamfukuza kazi kama Simba itakosa ushindi kwenye mchezo wote ule ujao na kama timu haitocheza vizuri ndani ya mechi mbili zijazo. Hili lilimfanya kocha huyo kuhisi kuwa kazi yake haiko salama na kuhisi kuwa anafanya kazi na kiongozi ambaye hayuko professional. Alisikitika pia kwani alimuona kiongozi huyo sio mtu wa mpira, kwani kauli zake hizo zilionyesha kutokufahamu kuwa kocha kufungwa au kufungwa mara nne mfululizo na timu fulani sio jambo la ajabu katika soka. FADLU alipoteza mchezo minne mfululizo aliocheza na Yanga, na kiongozi huyo hakuelewa kwamba timu kuanza mechi ya kwanza msimu kwa taratibu na tempo ya chini ni jambo la kawaida sana katika soka. FADLU DAVIS alifanya maamuzi ya kuondoka Simba Sports Club baada ya mazungumzo na kiongozi huyo, na alimfahamisha Mo Dewji ambaye alimsihi sana asiondoke Simba Sports Club. Mo Dewji alimpa ofa ya kumuongezea mshahara FADLU DAVIS, lakini alikataa. Ni kama mambo yalifuatana, kwani punde tu FADLU baada ya kumaliza mazungumzo na kiongozi huyo wa Simba, simu za mabosi wake wa zamani Raja Casablanca iliita. Walimuuliza uwezekano wa yeye kurudi Raja Casablanca kama kocha mkuu, huku wakimpa mshahara mnono zaidi ya ule aliopokea akiwa Simba Sports Club, pamoja na bonus kibao pindi akiwapa mafanikio miamba hiyo ya soka ya Afrika. Na FADLU hakuwaza sana, haswa baada ya kukorofishana na kiongozi huyo, na akawakubalia Raja Casablanca bila wasiwasi. FADLU na Simba waliagana siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Gaborone United na wakakubaliana kuwa kocha atasimamia mchezo huo, na baada ya mchezo huo yeye pamoja na wasaidizi wake hawatarudi Dar bali watabaki Afrika Kusini na kuanza safari kwenda Casablanca. Isingekuwa rahisi kwa FADLU kuondoka Simba eti kwa sababu Raja Casablanca wamekuja kwake na fedha kubwa. Hapana, FADLU alipewa project ya Simba ya miaka miwili ama mitatu ijayo na Mo Dewji. Usajili uliofanyika dirisha lililopita aliusimamia yeye, ambapo alimsajili Neo Maema, Rushine De Reuck, Jonathan Sowah, Anthony Mligo na Abi Kamara. Wote hao wamekuja kwa mapendekezo yeye FADLU DAVIS. Maema na De Reuck ni yeye aliwapigia simu waje kusaini Simba, kwa hiyo alikuwa na matumaini ya kujenga timu tishio. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho ambacho kiliweza kujiri kumpelekea kocha huyu kuondoka. Sasa leo kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuaga mashabiki wa Simba. Anasemaje FADLU? Anasema hivi: ni kwa moyo mzito na iaga Simba Sports Club. Tangu nilipowasili nilihisi shauku ya klabu hii kubwa na upendo wa mashabiki wake wa ajabu. Pamoja tulipigana, tukasherekea na tukaimarika kupitia kila ushindi wa kila changamoto. Shukrani zangu za dhati kwa Rais Mo Dewji kwa uongozi wake wa kuntia moyo, maono na usaidizi wake wa kudumu. Kwa wachezaji, endeleeni kupigana, endeleeni kuamini, endelea kuinua beji kwa heshima. Kwa wafanyakazi na wasimamizi, asante kwa uaminifu wako wa kujitolea bila kuchoka nyuma ya pazia. Kwa mashabiki wa Simba, wewe ndiye mapigo ya moyo wangu kwa klabu hii. Sauti zako, nyimbo zako, shauku yako iliyoyumba zitasikika katika kumbukumbu yangu. Asanteni kwa kukaribisha familia yangu kama yako. Simba daima itakuwa sehemu yangu na ninaitakia klabu mafanikio, mafanikio na vikombe mbeleni. Asanteni forever, nguvu moja. Huyo ni Fadlu Davids siku ya leo akiwaaga Simba Sports Club.